Ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni ni msemo ambao ni maarufu, unajulikana kwamba kuna baadhi ya mambo unaweza ukahisi wewe ni ya ajabu kwa upande wako, lakini ukaja kukutana na mambo ya ajabu zaidi ya yale uliokuwa unayaona awali. Kikubwa tu ni kukubali kwamba tuna utofauti, tunatofautiana na kila mmoja ana namna ya kudeal na mambo yake. Nikumbushe moja kati ya vitu ambavyo vilijitokeza na vika make headline sana ni mahusiano ya mwanadada Miriam Odemba pamoja na Ibraah wa Konde Gang. Miriam alijitapa sana kuwa katika mahusiano na Ibraah, lakini Ibraah alikanusha sana kwamba Miriam Odemba ni dada yake ambaye kwa namna moja ama nyingine anamheshimu na anaamini kuwa ni mtu ambaye anastahili heshima hiyo. Miriam Odemba ni mwanamitindo maarufu kabisa duniani na Afrika kwa ujumla, akitokea Tanzania, ambaye kwa sasa anaishi nchini Ufaransa katika jiji la Paris akiwakilisha Tanzania huko. Ni mwanadada mwenye umri ulioenda kidogo, miaka ya kutosha, lakini pia alimpenda zaidi kijana Ibraah na kuweka wazi hisia zake. Mambo mengi yalijitokeza hapo kati, ikiwemo kutukaniana mabosi, kutokuwa na maelewano mazuri, lakini guess what, yote hayo yalimfanya Miriam Odemba kwenda mbali na Ibraah na kukubali kwamba hawamuwezi tena Ibraah na hawatokuwa nayo mahusiano, na vitu vingi sana vikajitokeza. Mbaya zaidi, aliwauzi Konde Music Worldwide baada ya kumsema vibaya Harmonize na kuweka wazi mambo mengi sana ambayo yamekuwa yakitokea. Sasa habari kubwa ni kwamba hao wawili tena na wao kuna dalili na uhalisia unaoonyesha kurudiana kwao. Tulia nikupe mchongo ambao unaendelea kati ya watu wawili. Kuna vitu ambavyo kiuhalisia tunavizungumza watu wanachukulia easy, lakini kuna maisha nje ya ustaa bwana. Moyo ni kitu cha ajabu sana, na hiki ndicho kimekuja kuthibitisha kwamba moyo ni kitu cha ajabu kupita kawaida. Miriam Odemba kupitia ukurasa wake wa Instagram amerudi tena kivingine, tena kwa nguvu kubwa zaidi, huku akiweka wazi kwamba watu waliotumika kuharibu penzi lao na Ibraah wameshindwa na penzi limeendelea kuwa imara na kusimama tena. Watu tayari wameshaombeana radhi na kurudiana upya. Ameandika, naomba ninukuu alichokiandika katika ukurasa wake wa Instagram, Miriam Odemba, na kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, usisahau kusubscribe pia ili uweze kupata habari hizi mara kwa mara, lakini pia kutufollow Instagram kwa jina hilo hilo. Kumshtua jamaa na rafiki kwa kushare naye videos pia sio dhambi, unaweza ukafanya hivyo ili naye ajue ni kitu gani kinachoendelea kati ya Ibraah pamoja na Miriam Odemba. Yeye ameandika hivi na nukuu: Honey, my sweetie, my choice, acha nimwagilie moyo kwa kupendwa na wewe na kupenda pia. Hapa wachawi wameshindwa, sio kwa vibuyu wala kupasua nazi njia panda. Kapo yetu imeshindikana na imebarikiwa haswa, huku Ibrahim, yani Ibraah kama amemtag hapo, akilindwa na Mtume Muhammad, huku Miriam Odemba akilindwa na malaika. Ogopa sana jeshi la dini mbili, ogopa sana. Na jeshi lingine la kutuongezea ulinzi lipo pale Konde Village, limetulia, halina defender wala jeep military car, ni mwendo wa range tu, mtatuambia nini sisi? Akimaanisha jeshi, akimsema Harmonize ambaye yupo Konde Village, kwa ni kama tayari yale matatizo ameamua kuyamaliza. Lakini akaendelea akasema, Bebe, kuelekea birthday yako natamani sana ungekuja hapa Paris Odemba Village, huku na wewe ukizitizama chuma zako, Ibraah 1 na Ibraah 2, maana shemeji kani inspire balaa. Siwezi kuacha kuiga huu mfano mzuri kwa ajili ya kuboresha penzi langu. Jamani, naomba muwe makini kufuatilia mahusiano ya watu, mwisho wa siku mtaishia kupata aibu. My love is really sweet, I can't quit this relationship no matter what. Anamaanisha kwamba muwe makini kufuatilia mahusiano ya watu, kwa Kwa sababu yanaweza akawatokea puani. Inamaanisha amechukua reference kwa Kajala. Amesema my love is really sweet, I can't quit this relationship no matter what, akimaanisha kwamba penzi langu ni tamu kupita kawaida, tena ni tamu halisi na siwezi kuacha mahusiano haya hata litokee nini. Anasema kama mnijui ndo mnijue jamani, mimi ni chizi kupenda, nimechizika na hili penzi kwa sababu ya vitu vingi vingi, darling only you unajua. Anasema kwa kusema hili na lile wapo tena, wapo tu, yani wamejaa tele hapa mitandaoni kama siafu. Let me close this page by saying baby Ibra, number 1 ni wewe, number 2 ni wewe, number 3 ni wewe. Baby deka ni kudekeze. Mimi na wewe letu moja, achana na yale ya kale, maana hapo ndipo wachawi wasipopenda kutuona wamesimamia. Na wapa tu kionjo soon tu, anasema soon tu yacht party yetu, na hao hao wachawi wetu watakuja tu. I don't care what you say now, I'm happy with my babe. Kapo zaja, anasema kapo zaja, kapo zaondoka, siye kapo ipo pale pale. Kwamba hapa alisema I don't care what you say now, I'm happy with my babe, akimaanisha kwamba mimi sijali mnasema nini, lakini saizi nina furaha na mpenzi wangu. Sasa kazi kwako wewe mwenye roho mbaya na rafiki zako wenye roho mbaya, kawaambie na dada zako kwamba wamerudiana tena. Done for today. So akaweka wazi kabisa kwamba yeye na Ibra wamesharudiana, lakini kitu ambacho kimewashtusha na kuwashangaza wengi ama na kuwafurahisha ni kuona dhahiri kabisa kwamba ameomba radhi kwamba yale aliyopita waachane nayo, lakini pia kakubali kwamba alimkosea Harmonize na maisha yaendelee, kwa sababu amesema hata anamtumia pia kama moja kati ya role model wake katika kudhihirisha mambo mazuri ambayo ameyafanya, kwamba na yeye inabidi aje afurahie katika kasri ambalo yeye analiishi huko Paris, Ufaransa, ndiko akasherehekee birthday yake Ibra, huku naye pia akiwa na gari mbili ambazo kama alivyofanya Harmonize, huku ukiwa na Kajala 1 pamoja na Kajala 2, pia na yeye anasema kutakuwa na Ibra 1 pamoja na Ibra 2, vitu ambavyo vitamfanya Ibra aendelee kufurahia maisha akiwa nchini Paris. Kwa birthday inapokuja ya Ibra, huenda tutarajie kumwona akiwa Paris, lakini pia kukiwa na yacht party yoyote ile ambayo aidha inaweza ikafanyikia katika bahari ya Hindi, huku akiwa katika bahari yetu ya huku Afrika ya Mashariki, au akiwa huko huko ughaibuni ambako yeye amesema ni lazima party itafanyika kwenye boat, wao wakifurahi. Lakini pia anasema atawaalika hata wale haters ambao hawapendi kuwaona wakiwa pamoja, hawapendi kuwaona wakiendelea kufurahia penzi lao. Yeye hana hiana wala hana shida nao, amesema atawaalika kama kawaida. Ndugu mpenzi mtazamaji, moja kati ya vitu ambavyo vinanishangaza kidogo ni kuona ni kwa namna gani Miriam Odemba ameamua na amepania kama alivyosema, huku akisema wale wachawi wanaosimamia sehemu ya wao kukoseana, asema mkaambizane kwamba wamesharudiana. Hii ni habari njema kwa wale waliokuwa wanapenda, lakini nadhani inaweza kawa ni msumari wa moto kwa wale wasiokuwa wanapenda hii kapo. Maoni yako ni yapi? Pia dondosha comment yako, mimi nitapita nayo moja kwa moja. Hii ni Hatua TV, with you everywhere.